GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town, ikiwa leo ni April 6 mwaka 2020. I go by the name Juju Dafa. Nikujuze kwamba wawili hawa inasemekana kwa sasa wako kwenye mawasiliano mazuri, kwani kwa kipindi cha miaka miwili wawili hao walisemekana kumwagana. Hapa namzungumzia mama na baba Nillan pamoja na Tiffah, Zari the Boss Lady pamoja na Simba wa Afrika Diamond Platnumz. Zari ambaye ni raia wa Uganda mwenye maskani yake Durban, Afrika ya Kusini, pamoja na Mondi walimwagana Februari 14 mwaka 2018, siku ya wapendanao, lakini kwao ilikuwa ndo siku ya kumwagana ama mahusiano yao kuvunjika, baada ya mrembo huyo aliyezaa naye watoto wawili kuandika waraka mrefu na kusema kwamba Mondi amekuwa akifanya vitendo vinavyomvunjia heshima na hadhi yake katika jamii. Kwa nyakati tofauti, watu wa karibu wa familia ya Mondi ambao wameomba hifadhi ya jina wameeleza kuwa wawili hao kwa sasa wameanza kumaliza tofauti zao zilizodumu kwa takriban miaka miwili. Jamaa kazidisha zaidi mawasiliano na Zari baada ya kuona maji yamemwagika kwa Tanasha, na ukizingatia kati ya watu ambao Mondi aliamini anaweza kuwa mke ni Zari. Gazeti letu pendwa la Ijumaa Weekend linafahamu kwamba licha ya Mondi kutokuwa na mawasiliano mazuri na Zari kwa muda mrefu, lakini wapo baadhi ya watu kwenye familia ya Mondi ambao wamekuwa wakiwasiliana na mama huyo mara kwa mara, huku pia wakitamani warejee kama zamani na Zari aweze kurudi kwenye himaya yake kama mke ama mpenzi wa Diamond Platnumz. Jitihada za kumpata Mondi ili aweze kuzungumzia ishu hiyo hazikuzaa matunda kufuatia simu yake ya mkononi kuita bila kupokelewa, lakini hata hivyo mtu ndani wa familia hiyo amedai habari zina ukweli kwa 100%. I got a text from my ex the other day saying he was missing me. I said, sorry, I can't talk right now. I'm a funeral. He said, OMG, who is dead? I said, my feeling for you did. So, kutokana na hayo, Zari anamaanisha kwamba amepokea ujumbe kutoka kwa mpenzi wake wa zamani akimwambia kuwa amemmisi, huku Zari akionyesha kama hataki, anataka fulani hivi. Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano na wasanii mbalimbali na watu tofauti, akiwemo Wema Abraham Sepetu, Hamisa Mobetto alifanikiwa kupata naye mtoto mmoja wa kiume, Tanasha Donna alifanikiwa kupata naye mtoto mmoja wa kiume, Zari the Boss Lady alifanikiwa kupata naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini at the same time kwa sasa haijulikani Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na nani. Hii ni baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake na Tanasha siku za hivi karibuni. Kwa upande wako wewe, hii imekaaje? Unaona ni sawa Zari na Diamond kuwa katika mawasiliano kama ambavyo ilikuwa awali na kuwalea watoto wao? Na kuachia uwanja wewe kudondosha komenti yako. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.